Acha waseme, ipo siku watashangaa. Acha waseme, ipo siku watakubali tu. Kawaida ya mwanadamu ni kusema, hata umpe kitu gani atakusema tu. Kawaida ya mwanadamu ni kusema, hata umpe kitu gani atakusema tu. Ona, Yesu alikuwa mwaminifu kwa kila kitu. Aliponya wengi, kafufua wengi, ila walimkataa tu. Wakasema hafai, anapotosha watu. Wakasema hafai, anapotosha watu. Ila ile siku ilipofika walikubali, wakasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Wakakiri hakika huyu ni mwana wa Mungu, wakakubali. Na wewe acha waseme, ipo siku watashangaa. Acha waseme, ipo siku watakubali tu. Acha waseme, ipo siku watashangaa. Acha waseme, ipo siku watakubali tu. Acha waseme, ipo siku watashangaa. Acha waseme, ipo siku watakubali tu. Acha waseme, ipo siku watashangaa. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu lawezekana. Hivyo maneno ya kuambiwa yasikukatishe tamaa, maneno ya watu yasikuvunje moyo. Wanaosema wewe utafeli watashangaa umefaulu. Wanaosema wewe ni tasa watashangaa ukinyonyesha. Yeye ajuaye hesabu ya nywele zako ndiye ajuaye thamani yako. Wanakuona hufai, ila Mungu anakuona unafaa. Wanakuona huna thamani, ila Mungu anakuona wa thamani. Nani angejua kama Yusufu angekuwa msaada kwao? Yeah. Nani angejua kama Daudi angemua Goliati? Nani angejua kama nyumba ya Yese kungetoka mfalme? Oh. Thamani yako anaijua Mungu tu. Jipe moyo, usikate tamaa, kesho yako ipo. Acha waseme, oh, oh. Acha waseme, ipo siku watashangaa. Acha waseme, ipo siku watakubali tu. Acha waseme, ipo siku watashangaa. Acha waseme, ipo siku watakubali tu.
Acha waseme, iko siku watashangaa.
Waseme, Hao.
Acha waseme, iko siku watakubali tu.
Waseme, Hao.
Kawaida ya mwanadamu ni kusema, hata umpe kitu gani atakusema tu.